Na naibu mshirikishi wa Busia Kipchumba Ruto amehimiza walimu katika kaunti hiyo kupokea chanjo ya korona ili kuzuia kuenea kwa virusi hivyo shuleni. Ruto ameelezea kusikitishwa na ripoti kutoka kwa idara ya afya kaunti ya Busia kuwa kufikia sasa walimu wengi wamepuuza chanjo ya korona kutokana na mila potovu, hali ambayo huenda ikahujumu usalama wa wanafunzi wengi. Aidha, anasema ikizingatiwa kwamba kaunti ya Busia iko katika eneo la mpakani ni hatari zaidi kwa maambukizi ya korona. Haya yanajiri wakati waziri wa afya Bwana Mutahi Kagwe amesisitiza umuhimu wa walimu wote nchini kupokea chanjo ya korona.
Pia serikali iliorodhesha maofisa wa serikali ambao wako essential services, wale wako mistari ya mbele kama wafanyakazi wa afya, walimu, askari, machiefs na administrative officers wachukue chanjo free of charge, lakini watu bado wako na ile myth that pengine iko na madhara kwa afya, lakini si hivyo. And they are at risk because wanafunzi wako na immunity ya juu because they are still very young, but teachers are very old, so they have very low immunity, so they are at risk if they avoid kuchanjwa. They are at risk, high risk. So they should come out wapate hiyo jab within our hospital here.
This is a result of what we are seeing in the media and people spreading some false information about the vaccine. People spreading fear about the vaccine that maybe it has got some side effects or some bad effects to the person getting it. And this has created some people not to want to come for the vaccine. For example, there are rumors and misconceptions that the vaccine will make you not be fertile if you are a woman. There are rumors that if you are a man, you may not be able to perform as a man. There are rumors that those who take the vaccine will die within 2 years. All this information is not true, and we want to urge all people who are eligible to benefit from this vaccine in the first phase.
Na mtazamaji, naibu wa rais William Ruto, samahani mtazamaji, hiyo ni taarifa.